Kulingana na misururu ya ajali ya maroli ya mafuta humu nchini na kupelekea mikasa ya moto, inaonekana wazi kwamba Wakenya hawachukui tahadhari dhidi ya mikasa hiyo. Mtu mmoja amefariki katika hospitali ya wilaya ya Kericho baada ya kushindwa kuhimili maumivu, huku wengine 48 wakipata majeraha mabaya ya moto. Kutokana na hayo, viongozi mbalimbali waliotembelea waathiriwa katika hospitali walimolazwa.
Tutatuma watu wachunguze, lazima walikuwa wameuza mafuta wakaangusha lori. Na nataka kuwasihi tuwe macho, tusiwachie hiyo kazi serikali. Mkiona lori yoyote ikiuza mafuta, pigia simu askari.
Lori likianguka, tafadhali enda mita mingi kutoka kwa hiyo lori na kusimama pale.
They must be responsible enough to understand the danger of trying to get fuel from any vehicle.
Kulingana na mamlaka, walithibitisha kisa cha mlipuko huo ulioandamana na moto kutokana na cheche baada ya jamaa mmoja alipojaribu kuachisha nyaya za betri kabla ya kutoa cheche. Wakati haya yakiarifiwa, waathiriwa wengine walisafirishwa hadi jijini Nairobi ili kupata matibabu zaidi. Waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti aliwapokea waathiriwa hao 13 katika uwanja wa ndege wa Wilson jioni hii.
Unfortunately, one of those is now reported to have died. It is our hope anyway that those who have been airlifted here are going to receive proper treatment, as I've said, specialized, and that they are going to recover. Unfortunately, this tragedy comes again after the Changwen tragedy.
Ilikuwa ni sahali kwa wenyeji hawa ikizingatiwa kisa cha Sachangwan mapema mwezi wa Februari mwaka huu. Hata hivyo, hali hii imezua kope za wengi kuhusiana na namna polisi wanakumbwa na changamoto za kupambana na shinikizo za wananchi. Idara ya polisi imetoa tahadhari kwa raia kusalia kando ya ajali ya aina hii, huku wakiitisha usaidizi wa haraka wa uokozi toka kwa polisi. Ali Manzu, KTN Leo.